Na kongamano la siku 3 la bara Afrika kuhusu mabadiliko ya tabianchi lilifikia kilele chake leo, huku viongozi wakipata fursa za kujadili mbinu za kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga.
Kongamano hilo lilihudhuriwa na maelfu ya wajumbe, miongoni mwao marais 19 wa nchi za Afrika, wasomi, wanaharakati, wabunge pamoja na watetezi wa mazingira.
Na mwanahabari wetu Sarafina Robi na taswira kamili.
Hii ndiyo taswira katika jumba la kitaifa la mikutano KICC jijini Nairobi. Kongamano hilo lilifikia kilele chake na kuashiria mpito wa kongamano lijalo, huku mataifa yakipania kutekeleza maazimio ambayo yanatarajiwa kubadili simulizi ya bara Afrika katika kushughulikia athari za mabadiliko ya tabia nchi. Siku ya mwisho ya kongamano hilo lilisheheni shughuli sihaba, wajumbe wakielekea katika vyumba vya mikutano, mazungumzo yakishika kasi, mijadala mikali na hatimaye maazimio yaliafikiwa. Lakini yalikuwa funzo tu kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, bali pia kuhusu tamaduni mbalimbali za hapa nchini.
I gave you some lessons. Mambo? Okay, let's start. Jambo. Okay, let me do it again. When I say jambo, you say jambo. Hello, hello. Jambo. Good. When I say mambo, how are things? You say poa. You say things are cool. In fact, poa means cool. Okay, mambo. Mambo. One final lesson. How to say thank you. You say asante. You can add asante sana. Means thank you very much. Can we go? Asante.
Kongamano hilo lilihudhuriwa na marais wa mataifa 19, kila mmoja akiwasili kwa mtindo wake. Lakini hatua ya Rais William Ruto ya kuwasili kwa gari linalotumia umeme lenye rangi ya manjano aliloliendesha mwenyewe katika jumba la KICC iliwavutia wengi. Lakini licha ya majadiliano yenye uzito kuhusu malipo ya kaboni, ufadhili wa mbinu za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga, vijana nao hawakuachwa nyuma.
To ask so many questions, and I think that a lot of young people felt inspired, and also because we had the opportunity to ask the questions.
What we are expecting is that those best practices are generalized and that our African leaders are able in the end of the summit to all commit together to unite and to engage in working together as united African leaders so we can amplify our solutions.
The program and part of the climate change, and we do all this, we need adaptation to be done in a space manner.
Mataifa sasa yametikwa jukumu la kuhakikisha kuwa maazimio hayo yanatekelezwa na hayasalii kwenye nyaraka nzuri zisizotekelezwa. Kilichosalia sasa, mtazamaji, ni kuweza kujua iwapo ahadi hizo zilizopo kwenye mwafaka huo zitaweza kutimizwa. Sarafina Robi nikiripotia Darubini ya Channel 1.